Almaasi wadhunubi tadur, maasi na madhambi inadhuru, madhara yake ni mbaya. Kadhari sumumi fil abdan, mfano wa vile sumu inavyoidhuru mwili. Sumu ukiitumia la shaka itakumaliza, itakuangamiza. Hivyo hivyo madhambi na maasi vile vile inamwangamiza huyu binadamu, ikawa mustakbali wake isikuwe ni sawa, atapata hasara hapa duniani na kesho akhera. Ampokea hadithi hii, ameitaja hii hadithi Ibn Abi Dunya kutoka kwa Jafar bin Muhammad ana abi an jadi qala qala ta'ala qala Ali anasema yati ala nasi zamani, itawafikia watu zama. Zama ipi? Zamanun la yabqa min alislam illa ismi, mtu haitabakia katika Uislamu isipokuwa ni jina. Ai, mtu Uislamu wake utakuwa ni jina tu, bali vitendo tena hakuna. Wala min alquran illa rasma, wala katika Qur'ani haitabakia chochote, ai isipokuwa tu ni maandishi. Yani watu wataitupa Qur'ani, Uislamu itakuwa hakuna, pia Qur'ani itakuwa hakuna. Muislamu amebaki kuitwa ni Muislamu na Qur'ani imebaki ni yale maandishi. Kisha asema Ali bin Abi Talib, masajiduhum yawma idhin amiratun wa hiya kharabun min alhuda, misikiti zao hizo zama hizo zitakuwa zimejengwa, misikiti zimepambwa, lakini kharabun min alhuda, ndani yake hakuna uongofu wowote. Bimaana watu tena Uislamu haupo, Uislamu imebaki ni majina na kitabu yao wamekuwa hawaifuati. Kisha endelea sema ulamauhum, maulama wao zama hizo, sharrun man tahta adimi sama, ndio watakuwa ndio watu ambao kwamba ni waovu wanaishi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Minhum, wa wao maulama wao, kharajatil fitna, imetoka ndani yake fitna, wa fihim ta'udun, na pia kwa wao wao ndio hiyo fitna itaregea. Bimaana watu watakithiri kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa tena hakuna kuamrishana mema wala kukataza maovu. Mwishowe Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoshea nuru ya imani, akawaondoshea nuru ya Islamu. Alipokea hadithi hii Harb bin Abdurrahman asema kwamba kutoka kwa Ibn Mas'ud asema, idha dhahara zina, ikidhihirika zina katika mji miongoni mwa miji za Kiislamu, wa riba, ikawa watu wanafanya biashara ya riba wakaacha kuchukua yale ambayo kwamba ni sawa, fi qaryatin, katika mji, adina Allahu azza wa jalla bihalakiha, Allah subhanahu wa ta'ala sehemu kama hii Allah anatoa idhni sehemu kama hiyo ipate kuangamizwa. Ikaenea uzinifu, watu wakawa wanataamal katika riba. Mwishowe sehemu kama ile Allah subhanahu wa ta'ala hupatia idhini. Allah subhanahu wa ta'ala sehemu kama ile Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ndio sababu ya wao kuangamizwa. Uzinifu imekithiri katika mujtama, ulaji wa riba imekithiri katika mujtama, ikawa ndiyo sababu maisha yetu iko namna ilivyo hivi sasa. Hakuna nuru, hakuna mwongozo, mpaka hali ya kiiktisadi ya kimaisha ikawa ngumu. Kisha lawama tutapelekea nani? Lawama tamtupia nani? La shaka, fabima kasabat aidikum, hii ni sisi wenyewe ndio tumepelekea hali ikawa namna ilivyo. Ibadallah, waja wa Allah, ittaqullah haqqa tuqati, mcheni Allah haki ya kumcha. Wakhudhu junnatakum, chukueni kinga, chukueni yale ambayo kwamba itakaookoa nini kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, na mtambue kwamba anna al-maasi, maasi ikitanda, maasi ikitembea, idha dhaharat, katika sehemu au mji, kisha falam tughayyar, maasi hiyo isiondoshwe, maasi hiyo isikatazwe, albala ta'um.